Sana mkuu wa mkoa kuja hapa kuja kutusikiliza, lakini sisi kama madereva, tabu tunayepata kule mkuu wa mkoa, ungekuwa upo wewe ni wewe, sidhani kama ungevumilia baba, usingevumilia kabisa kabisa. Tunateseka huko Zambia, usione vile watu wana huzuni, wana sura za huzuni hao, tunaumia kweli kweli kule Zambia bosi. Alafu tosha ya kuvuka masaa 24, kuna barabara ndogo kama Malawi, Kasumulu, kuna kadhalika kako hivi, lakini tunapishana masaa 24, barabara kubwa kabisa. Kuna hii Mtukula hapo ilikuwa Kasumbalesa, nikasema kachocho kadogo sana, lakini tunapishana vizuri. Inakuwaje hapa tu Zambia, mkuu wa mkoa? Zambia hapa kilomita 1 si kilomita 2, useme mpaka ukae nao kule ufanye nini? Kweli mzee, tunateseka, tunafika hapa asubuhi tunavuka saa 8 za usiku. Kuna gari mpaka zinaporomoka zinaanguka hapo, mtu anakuwa amechoka. Yaani amechoka kweli kweli, amechoka. Anashinda kuangalia bado kukata kona hapa chini bondeni hapa. Gari inaenda bondeni inaanguka na mafuta. Anaanguka na kota na mwaga kopa. Kwa ajili ya usumbufu hao ndugu zetu wa Zambia bosi. Kwa sasa hivi sio hapa wote hapa wamekaa. Hatutakubali kuondoka. Utupe mrejesho mkuu wa mkoa, tuko chini yako. Tusaidie si watoto wako tunaumia.
Na sisi tunakuomba wewe kama ni serikali ya Tanzania, na sisi wa madereva ndio watoto zako. Tunakwenda Zambia, kilio cha Zambia nafikiri unakisikia, na kama ukisikii basi ukisikia sasa. Tunaomba ukae na au mabosi wa Zambia, viongozi wa Zambia, ukae nao, uambie wanangu mimi wamekataa kuja kwenu kwa sababu 1, 2, 3.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la kuhusu madhila yanayopatikana Zambia kwa upande wetu sisi madereva, tunaomba uliangalia kwa mapana, ikiwezekana kwa macho matatu.
Poa, mimi kwa majina naitwa Ali Bushiri. Ni dereva na ni mwakilishi kwenye maongezi. Kiujumla si tumediscuss kama madereva, kwa sababu wewe ni mwakilishi wetu, mkuu wa mkoa, unawakilisha serikali ya Tanzania, na kama ulivyosema kwamba ni lazima ukae na viongozi wa Zambia ili mjadiliane hili swala. Kwa mujibu wa madereva wote ambao tumekaa pale, tumeafikiana, basi sitaendelea kusubiri. Tutakapokuwa mmeafikiana utatupa majibu na sisi tutaendelea na kazi.
Ambao kuna mambo ambayo mmeyazungumza kwenye hoja zenu, lakini walishachukulia uzito na suluhu. Moja ambalo mmezungumza kwenye hoja zenu, nasema hapa tu madereva wote mpo, malipo ya ushuru wa halmashauri za miji ya Zambia, kwamba kila mkienda kwenye halmashauri moja wanawalipisha ushuru wa nini? Wa halmashauri. Sawa? Jambo la pili, madereva mnataka magari yapite masaa 24 yawe yanapishana ya Zambia na ya Tanzania. Jambo la tatu, madereva hamtaki kulipishwa parking za lazima kule Mbala, ambao gari imepaki au haijapaki unaambiwa lazima ulipe. Jambo la nne, mnataka tamko la waziri wa mambo ya ndani ya Zambia atoe tamko la kulani, yani manyanyaso mnayofanyiwa mkiwa Zambia, na wachukue hatua kwa wale ambao wanawafanyia vitendo hivyo, hasa polisi wa upande wa pili. Jambo la tano, nataka maaskari wa Zambia wasiwaweke muda mrefu kwenye vituo vile vya ukaguzi, hata kwa makosa madogo madogo ya kuwaelekeza tu au kuandikia faini muondoke. Mtu anaweza kuweka siku nzima au siku mbili kwa gari haina taa, sijui gari haina nini, haina honi. Hayo ndiyo madai matano mlioyapeleka serikali ya Zambia, na kopi au nakala mmetuletea sisi serikali ya Tanzania. Kwenye madai hayo yote, baada ya kuyapitia, hakuna hata dai moja ambalo linahusu serikali ya Tanzania. Yote yanahusu serikali ya upande wa pili. Kwa hiyo ndio maana tukasema kama yanahusu upande wa pili, mlipaswa kufuata utaratibu mzuri ili tu uwe na hoja nzito, na wao wakachukulia hatua stahiki. Na kikao cha mwisho ambao tumekubaliana kufanya kuhusu matatizo yenu ni tarehe 17 mwezi wa pili kwa njia ya mtandao.